Poa.
Mapema babangu.
Bwana, mimi mapema kidogo niko na wanachama wangu, niko na wadai wangu hapa. Yeah.
Wanajiita wana wa Ertugrul Bey, wanatokea Msata.
Ndio.
Wameingia.
Si ndio ukubwa wa Simba? Eh?
Ukubwa wa Simba ni upi?
Kama huu tunaocheza klabu bingwa. Yeah.
Na mashabiki nao wanajitokeza.
Ndio wengi tu, sisi tunajuaga sisi ni full house. Yeah, sisi ni full house.
Full house.
Tunajaza uwanja.
Ile daraja itakuwa tofauti.
Tunajaza uwanja. Wewe sasa hizi umeangalia ni saa 9:30 lakini angalia palivyo. Yeah.
Umeshatapika huko ndani.
Hatari nusu na robo.
Hii inaashiria nini Mwakitalima? Mashabiki
Taka tunazitafuta pointi 9. Naam. Tunazitafuta pointi 9 kwenda klabu bingwa.
Na klabu bingwa hii mliopo mnaitamani robo finali.
Ndio tunataka kwenda robo finali. Kwani tunakitafuta nini? Sisi tunakitafuta robo finali. Ndicho tunachokitafuta. Kwa hiyo leo Lupaso, usiku wa deni haukawii kucha.
Usiku wa deni?
Haukawii kucha.
Kama wamekuwa na maneno mengi Vipers hivi.
Tumewazoea. Maneno walishaongea sana. Maneno ameumbiwa mwanadamu kuongea. Wache waongee. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Tutapiga 2, wakileta ujeuri tutapiga 3. Kama hawataki zaidi tutapiga 4, tutawarudisha Uganda. Vyovyote watakavyotaka.
Ila wakipigwa 2 wakileta ujeuri wanaongea.
Tunapiga 3. Wakitaka mwana ukome tutapiga 4, afu tutatulia.
Huku jukwani
Hawaamini macho yao.
Vuvuzela.
Vuvuzela liko pale kwa sababu nilikuwa na kazi kidogo. Vuvuzela lipo, ila kipyenga kipo mfukoni. Kipyenga napo kipo. Yaani mimi siwezi kukosa zana ya kuja kufanya kazi. Yaani ukiona vuvuzela halipo, basi kipyenga kipo.
Haya bana,
Kipyenga kipo. Mimi ukikosa vuvuzela, vuvuzela liko pale. Nina kazi tu na matawi basi, lakini shughuli iko. Wata leo hawakumuona Sako, hawakumuona Jenerali Moses Phiri, hawakumuona Jimmy Bareke vizuri. Leo watatibiwa na magonjwa yao yale. Unajua ukitaka kumtibu mtu na magonjwa, wale wenye magonjwa sugu, leo dawa iko pale. Kuna dawa inatibu magonjwa sugu inaitwa antibiotic. Saido Ntibazonkiza. Hatari sana.
Yao ipokuwa Saido.
Ndio Saido Ntibazonkiza, mzee wa mipasi ya makofi ile kaka. Piga vibao kata vile. Hatari. Simba raha sana. Yaani Simba burudani. Ukitaka raha Simba, ukitaka burudani Simba, ukitaka warembo wazuri Simba, ukitaka kuishi vizuri na ndoa yako ndani Simba, ukitaka kula vizuri Simba, ukitaka kutembea kwa raha mjini Simba. Ukivaa jezi ya manyoka nyoka, ndio maana unakuta wengine wanakosa ajira, wengine wanakosa wachumba. Umevaa mijezi ya manyoka nyoka, utaolewa saa ngapi? Utaoa saa ngapi? Simba raha bwana. Simba raha. Simba raha.
Kwenye zile goli ulizosema hamna hamna, akileta jeuri anawazidishia mamilioni ya
za mkwezi zake mbili.
Milioni 10.
Hata
Milioni 10 kwenye hizo za mkwezi.
Unajua ile hela ni ya serikali. Hatutaki kuitumia sana, tunaitumia kidogo kidogo. Ila wale wenye njaa ndio wanaenda kuichukua ile hela ya serikali. Wenye njaa. Sisi ile hela ya serikali tunataka tu tunakula kidogo kidogo kwa sababu ni visit Tanzania. Visit. Kwa hiyo maana ya visit kwa mama tutachukua milioni 10, milioni 5, umeona? Ila wale wala ugali na sukari ndio wana hasira. Mara milioni 10 wanaokula ugali na sukari kwani wajui? Wanaovaa majezi ya manyoka nyoka.
Kuna watu wanakula ugali na sukari na misi.
Kuna watu wanakula, ujue ukiwa unaishi maisha duni utakula ugali na sukari. Lakini ukiwa unaishi maisha bora utakula mi egg chop, utakula minyamanyama, leo ni waombe tu Vipers. Zile pasi milioni 350 kilomita 7780 zimerudi. Pila biliani, pila minyamanyama, pila kachumbari, pila karoti limerudi. Limerudi. Leo tutakuwa tunahesabu mipasi tume 1, 2, 3, 4, 5 zinaenda hizo. Simba raha.
Msifike 7 bana kama zamani.
Nini? Kuna mtu alipigiwa pasi 44 pale. Kuna mtu alipigiwa pasi 44, inaenda kushoto, inarudi magharibi, inarudi hapa. Simba raha, Simba raha.
Leo una furaha.
Kwa nini sio na furaha?
Pale mjini Entebbe Uganda tulifanya vibe moja kubwa sana. Kilipigwa Kigoma, watu wa Uganda wakajibu tu, hey, wagamba chi, tunawaambia tuliwano sebo tali. Jamani, tukutane Lupaso kwenye kisani.
Ile show ya Mwamba Clatous Chota Chama, Pape Ousmane Sakho, Saido Ntibazonkiza kula.
Aya. Dada, nisikilize. Nyie Ayoma TV msinitafute maneno. Ayoma msinitafute. Mwacheni Chama pige moja kule. Ndio maana watu hawataki kurudi walikotoka. Watu wanataka kusubiri Simba Day watambulishwe. Nyie vipi? Hamtaki kuamka? Amkeni majirani, kumekucha huko.
Nani atamwisho Simba Day?
Mimi nawaita majirani, amkeni, watu wasubiri Simba Day. Mtu ametoka Manzese amehamia Masaki, anataka kuja kula ugali, anataka kuja kula biriani, amechoka kula ugali na sukari.
Wewe MWAKITALIMA, mbona unanipa za ndani?
Sema za ndani kabisa, za ndani kabisa.
Simba Day inafanya
Mtu amechoka kula ugali na sukari, anataka kula biriani. Tukutane Simba Day kwenye utambulisho. Hatari hiyo, hatari.
cha zako bado MWAKITALIMA.
Mimi nakwambia, nakupa za chumbani, tukutane Simba Day.
Ya kweli Simba Day kweli.
Kama hawaamini basi hawaamini macho yao. Mtoto anataka kucheza na Saido, mtoto anataka kucheza na Chama, mtoto anataka kucheza na Sakho, mtoto anataka kucheza na Show Me The Way. Baba Esther, mnataka nini? Mtoto anataka kuvaa jezi bilioni 26 na ya kutolea. Kuna nini? Hebu tuacheni Simba tujidai. Sisi mwendo wa kulinga tu. Mwendo ukimwona mwana Simba mwembamba ujue kidogo ametoka upande wa pili, alikuja huku amehamia.
Kama dada yangu pale.
Njoo mama, cheki. Angalia minyama hii. Angalia minyama hii.
Simba
Vitu vya Simba. Mama, hivi wanatujua hawatujui?
Hawatujui hao.
Waambie. Mimi naondoka, hebu waambie kama watu.
Hawatujui, watakuwa wanatusikia. Wewe kwanza muangalie kwanzia, yani kuanzia mashabiki zao wa kike wa kiume, yani wamekondeana, wamechoka choka, hawana afya. Lakini ukija kwa watu wa Simba, ai tuna afya. Ukija kumwangalia hata msemaji wetu japokuwa ni mdogo mdogo, lakini unamuona kabisa ni mtu ambaye mwenye afya, yani ameridhika, yani hana tabu hizo za kula sukari na ugali. Yani sisi hatuna hizo. Wana Simba sisi kwetu ni minyama, biriani la kufa mtu. Leo biriani litatembea hapa Lupaso na kila mtu ataliona kwamba yani kila mtu atamwona Saido maajabu yake yako wapi. Kila mtu atamwona Mwamba wa Lusaka maajabu yake yako wapi. Kila mtu atatamani kumuona Chama anafanya nini leo. Kwa mimi naweza nikasema hao kelele zao tushazizoea.
shawazoea.
Tushazoea.
Vipers leo.
Vipers lazima afe. Japo kwa sisi tunajua wametusema sana huko juzi kwenye mitandao, katusema sana vibaya, lakini sisi tunajua yale ni maneno tu. Alafu najua siku zote wenzetu wana desturi moja ambayo sisi tumeshawajua kwamba mgeni akiingia wanamuwahi kumkaribisha na maneno yao. Kwa yale maneno ambayo wanawapa wachezaji wa kigeni, yani yale maneno yatarudia wao na kesho wana jambo lao. Mimi nakuhakikishia na kuibia siri, kesho wanakufa hapa hapa. Yani safari yake ndio inaishia hapa hapa. Haendi kokote yule.
Shukrani sana.
Okay, sawa.